Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Once again kwenye trending story, na niko na big story ambayo inamhusu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Lisa. By the way, watu wengi wanamfahamu. Kama humfahamu, ni mrembo ambaye ameshawahi kuwepo kwenye mahusiano na msanii wa kizazi kipya kutoka kwenye Bongo Flava, namzungumzia Mabeste, ndiye ambaye alikuwa mpenzi wake, ama ni watu ambao walikuwa katika mahusiano na pia walifanikiwa kuweza kumpata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Kendrick, ama mtoto ambaye alipewa jina la Kendrick. Sasa info ambazo zipo mjini zinazungumziwa kwamba Kendrick na Mabeste, kwa maana ya yeye pamoja na Lisa, kwamba inasemekana kwamba si mtoto wake pia, ama yule hakuwa ni mtoto wake. Sasa iko vipi nitakufahamisha hapa, ama story ambavyo ilivyo, kwa jinsi ambavyo pia mimi nimekutana nayo nitakufahamisha kwa ukaribu zaidi. Ni join ili wa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na information zote za kiburudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Kama kawa, mimi hapa ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. How you doing? I'm good. Karibu sana kupitia hapa Dundee TV. Story ni nyingi sana na nimekutana na big story ambayo ina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram. Wacha turudi nyuma kidogo. Miezi kadhaa hivi, kama sio mwaka jana basi ilikuwa ni mwaka huu nafikiri. Yes, ilikuwa ni mwaka jana. Mmoja kati ya story ambayo ilitrend sana ilikuwa ikimuhusisha Mabeste pamoja na Lisa, yani mpenzi wake na Mabeste, na kila mtu alizungumza story yake, ama kila mtu alizungumza cha kwake, na kila mtu alikuwa akijitetea kwa upande wake. Na alianza kuzungumza alikuwa ni Mabeste, na baadaye ni Lisa ndiye alikuja sasa akafuata akaweka wazi kila kitu na nini, na kuna vitu ambavyo kidogo pia vilikwenda hewani na nini, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa mchakato mzima ama maisha ambavyo yalikuwa, ilikuwa kama simulizi hivi ambayo ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na Lisa pamoja na Mabeste, na wakazungumzia pia kipindi kile ambacho Mabeste alikuwa akimuuguza ama alikuwa akipambana na Lisa wakati alivyokuwa mgonjwa na nini, na ilipelekea pia sababu ya Mabeste kuweza kuacha muziki pia ilikuwa ni Lisa na vitu vingine vingi tu. Mabeste alikuja akagombana na management yake, au niseme watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi ama alikuwa akifanya nao kazi. Mungu amrehemu Pancho Latino producer ambaye alikuwa akifanya kazi na Mabeste, na Mabeste anasema kwamba waliwahi kugombana kipindi hicho na Pancho Latino kwa sababu ya mambo haya ya mahusiano ama mahusiano yake yeye na Lisa ndiyo ambayo ilipelekea kuwepo kwa mahusiano mabaya kati yake yeye Mabeste pamoja na Pancho Latino. Mungu aendelee kumrehemu na apumzike mahala pema peponi. Sasa kwenye hiyo story ilipita ama ilizungumzwa na baadaye ikaja zikapita hizo story. Sasa story nyingine ambayo ipo sasa hivi ina trend na inamhusisha Lisa wa Mabeste ama mzazi mwenzake na Mabeste, ambaye taarifa zilizopo zinasema kwamba mrembo huyo ama Lisa mwenyewe ana mtoto mwingine, na mtoto huyo ambaye ni mtoto mpya, ila rafiki wa Lisa anasema kwamba hata yule mtoto wa kike ambaye anaweza kuwa sio pia wa Mabeste, kwa maana ya kwamba mtoto mwingine ambaye ni wa Mabeste. Okay, nimeelewa kwamba Mabeste na mtoto wake mwingine pia anatajwa kwamba si mtoto wake, na info zinasema kwamba Lisa alichepuka ama alikuwa akichepuka na rafiki yake huyo wakati akiwa bado nyumbani kwa Mabeste, na ilikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa ni ya siri, yani kwa siri sana, kwa hiyo haikuwa inajulikana ama vitu vingine vilikuwa vinafichwa, na inasemekana kwamba walikuwepo kwa mahusiano kwa muda mrefu na miaka kama 5 hivi kwa mujibu wa Info ama mtu ambaye ameweza kutupenyezea hizo taarifa, na anasema kwamba alikuwa pia rafiki wa karibu sana na alikuwa akienda nyumbani na nini, na vitu vingine vilikuwa vikiendelea kufanyika kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi pia inazungumzwa hiyo story sasa ya Lisa pamoja na Mabeste kwamba hata mtoto wake ambaye ni wa kike pia anatajwa si mtoto wa Mabeste pia, licha ya kwamba mrembo huyo sasa hivi naona anapongezwa sana kwenye mitandao kwamba amejifungua mtoto mwingine. Kwa hiyo hizo ni info ambazo zipo mjini na zinazungumzwa, zinamuhusisha Lisa mpenzi aliwahi kuwepo kwenye mahusiano na msanii wa Bongo Flava na mzungumzia Mabeste. Comment yako ni ipi? Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. See you next time.